Pia kwenye hiyo hiyo Zaburi 133 verses 1, 2 and 3 niliwaambia neno la Mungu linasema how pleasant and how good it is when brethren live together in unity. Na mstari wa 3 inasema where there is unity, God commands a blessing. Na ndio sababu lazima tuungane, tushirikiane, broad based. Kuna watu wengine walikuwa wanajaribu kubagua Wakenya, nyinyi hamuna shares, nyinyi hamuna shares, nyinyi hamuna hii. Nikamwambia hapana. This government belongs to all Kenyans and we are going to treat all Kenyans equally. Mnanielewa? That is my mission, to unite this nation and to make sure that no part of Kenya is left behind. Na ndio mwezi wa 10 kwa mara ya kwanza tunaenda Kitui kufanya Mashujaa Day hapa Kitui. Saa hizi mimi najenga stadium kubwa ya milioni 800 pale Kitui. Tunaelewana? Kwa sababu we must integrate this nation into one. Watu wajue Kitui ni Kenya na Kitui panafaa, na sote tuungane. Oh, watu wa Kitui hawakupigia kura mingi. Hiyo ni fitina ya bure. Kura imeisha, iko nyuma. Today I'm the leader of this nation and I must lead this nation as one united nation. Siasa ya ubaguzi ndio imeharibu taifa letu. Siasa ya kubagua watu wengine, hawa hawakunipigia kura, wale ni bure, wale ni wale. No, hatuna nafasi hiyo. Na ndio hata wale wanashindana na mimi nawaambia tafuteni sera. Hii one term Ruto must go nini nini si sera, tafuteni sera. Mkuje muambie hao wananchi ile kazi mimi ninafanya ni vipi mtafanya zaidi. Lakini kama hamuna mtakipata. Ama namna gani? Si ndio? Yes. So ndugu zangu watu wa Machakos, kwa hii kanisa ambayo mnataka kujenga, nimeona hapo mumeweka hapo ya kwamba itagharimu milioni 200. Mko na imani kweli? Na kwa sababu mko na imani, mimi najua tutatimiza. So nitawaanzishia na 10% ya hiyo milioni 200. Tengenezeni kamati na mtengeneze account na account ya kujenga hiyo specifically, na wewe Kiuli usimamie, tujenge.